Mungu akupe miaka mingi.
Sawa sawa.
Ubarikiwe, Mungu akupe miaka mingi.
Yangu ikupotea.
Woi, woi, woi. Sasa wajua ule mtu ambao lazima tumshukuru ni Mungu.
Yes.
Ni Mungu, tumshukuru Mungu. Lakini wajua nikiwaona nyinyi kweli mumepona. Mumepona. Hakuna mgonjwa hapa. Na nyinyi mko young. Sasa mko young mnapata ugonjwa gani? Na vile mko young. Pressure.
Hapana.
Kwa sababu sasa nikiwaangalia nyote ni young. So kitu ya kwanza nilikuja hapa kwa sababu ya patient moja anaitwa Pauline. Pauline alivunjika miguu akiwa Embakasi kwa hiyo explosion. Tukamleta hapa kwa sababu alivunjika mguu. Kumleta hapa tukaambiwa kusaidiwa lazima anunuliwe plate. So hiyo ndio ilikuwa kwa shida yangu ya kwanza. Kumnunulia Pauline plate ili afanywe operation. Na akafanywa operation hapa ikawa sawa. Sasa bado ako hapa, atatoka baada ya siku 7. Hakuwa na NHIF. Lakini hata kama angekuwa na NHIF hawangelipa hiyo plate. Hiyo plate haiko kwa NHIF. Ndio maana unaona rais anasema anataka kugeuza iwe SHIF, SHIF. Ili sasa hizo vitu zote za diagnostic ziwe ndani. Madawa zile ambao mtakuwa mkitumia kila mwezi kama mko na diabetes, lakini nyinyi ni young sana, hamfai kuwa na diabetes, ha? Au muwe na arthritis, hiyo yote inaingia kwa SHIF. Sasa nilipokuja patients wakaanza kunifuata, mami, mami, tumekuwa discharge,
Kabisa.
hatuwezi kwenda nyumbani. Tukaanza na 12 walienda jana. Nikaambiwa kuna wengine 48.
Yes.
Nyinyi ndio the first 20.
Yes.
Nilienda round nikitafuta pesa. Wajua sasa pesa ile mimi niko nayo na nikisaidia hata nilitumia almost 1 million kwa explosion. Nilinunua madawa, madusi hawakuwa na dawa. Na hiyo pesa ikaisha. Sasa nikaenda kwa well wishers. Nikasema lazima nitoe wale nitaweza leo, na nimewatoa 20 of you mtaenda nyumbani. Yeah. Alafu kesho tutakuja tutoe hao 28.
Yes.
Kuna kampuni leo, kuna kampuni iko na mtu anaitwa Mukesh Patel, Imara Mall. Nilifika mpaka huko nikamwambia Mukesh, nataka unitolee kitu nisaidie watu wa Mbagathi ambao wako hospitali. Hamukufugwa, hamuna pesa ya kulipa.
Yes.
Kwa sababu kufugwa mnashikiliwa hivi.
Yes.
CEO ameniambia wajua Passaris, hakuna mtu tunaweza kufuga hapa. Mtu akilipa au NHIF ikilipa wanaenda nyumbani. Sasa wale ambao hawana NHIF lazima hospitali ipate pesa kwa sababu hospitali pia itaanguka.
Yes.
Si ndio? Mlikuja wagonjwa. Sasa mko sawa.
Kabisa.
Lazima daktari alipwe, salisi stima ilipwe, dawa ilipwe, theater iwe sawa, nurses walipwe.
Yes. Yes. Yes.
Si ndio? So hiyo hospitali hatuwezi kuwalaumu. Kitu hospitali ilinifanyia, na ninataka kushukuru Governor Sakaja na Selentoi, huyo waziri wa health.
Yes.
Amenipatia discount ya 50%. Kama wajua kama hawangenipatia hiyo discount, ningekuwa sasa naenda kuhangaika kutafuta 1.2 million. Sasa hivi wamenipatia shida ya kutafuta 600,000. Jana tulipata 250, leo tumetuma 150, kesho niko na 200, lakini nimesema hao 60, walikuwa kwa 60, na sasa leo nimepata mwingine amenipata hapa, amekuwa discharge.
Yes.
Hatutaki mtu akishatibiwa hospitali hawe kama hana njia ya kulipa social services. Wajua hakuna mtu atataka kukaa hospitali. Chakula ni nzuri, nasikia. Chakula ni nzuri, kitanda labda ni nzuri, lakini sioni mtu hapa ananiambia mama usinilipie, mimi napenda hapa.
Yes.
Kila mtu anataka kwenda nyumbani, si ndio?
Yes.
So leo mnaenda nyumbani. Robert, umemaliza kazi? Huyu ndio sasa bodyguard amekuwa accountant.
Yes.
Umemaliza? Wako tayari kwenda discharge papers?
Rogers yuko wapi?
Anamalizia.
Rogers anamalizia. Ya, kila mtu ambao yuko hapa 20 mutaenda leo.
Amen.
Sasa wengi hawana NHIF.
Yes.
Hata kama wajua lazima muregister.
Yes.
Ile kitu mtafanya, kwa sababu mumeona sasa you are young and you got sick, si ndio?
Yes.
Hiyo kitu mtafanya, mtafute pesa, hata kama utatuma 500, 200, 300, muregister na NHIF.
Yes. Yeah. Yes.
Kitu ambayo itakuwa mzuri na SHIF, hata bila kulipa utakuwa registered. Kila Mkenya ataregister.
Yes.
Alafu tutaanza kuangalia, kwa sababu wajua afya itakuwa na challenges, hiyo ndio maisha. Ha?
Sure.
So lazima kila mtu aregister, alafu sasa ndio tupange hiyo kazi, tuhakikishe kuwa hospitali zitakuwa zinawapatia matibabu bure.
Kabisa.
Hiyo ndio maana rais anasema mtu kama Passaris ambao mshahara yake iko juu afai kulipa 500 kama ule ambao hana kazi, au kwanza ule ambao hana kazi anaambiwa 300. Hata kuna wale ambao tunajua hawawezi kulipa kwa sababu hata ile kodi, hata ile chakula wameshindwa.
Yes.
So sisi ambao tuko na pesa zaidi tunafaa tushikilie wale ambao wako chini. Eh? Alafu tunataka pia tukiwashikilia pia tunawainua. Wajua Mungu amesema umaskini si yeye ametendeza, ni binadamu. Eh?
Yeah.
Kwanza wangapi hapa ni single mothers? Woi, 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 woi. Wanaume wako wapi?
Hawako.
Wanaume wako wapi? Eh?
Wanatorokea majukumu.
Wanaweka ball wanaenda. Eh? Lakini sasa ngoja nikwambie, ukifanya mistake mara ya kwanza, mara ya pili sasa usilaumu mwanaume.
Yeah.
Eh? Ukipata mtoto wa kwanza, serikali inapeana family planning. Hata ukitaka watoto 10, bora unaweza kuwaangalia.
Yes.
Wajua nimeona wamama wengi, hata woman rep wa Kirinyaga alinipigia simu akaniambia, Passaris, uko na donation yoyote ya kupatia watoto maziwa, hii formula, ili wapate nutrition, kwa sababu wamama wengine hawana maziwa.
Yeah. Yeah.
Kwenda Pumwani kwa milk bank saa zingine ni ngumu, transport. Hiyo maziwa ya mkebe ni 2,000. Na hiyo ndio formula mtoto anafaa kukula. Sasa mkienda kuzaa watoto 3, 4, huna kazi. Wajua kama mwanaume wa kwanza hakubaki na angalie mtoto wake, ule wa pili hata baki angalie wake na wa huyo mwingine.
Huyo mwingine. Sure.
Wewe kitu ile tunataka, serikali imeweka mipango ya kuwainua. Kwenda masomo kuna bursary. Kuna tertiary colleges, TVET, Kuna university.
Yes. Yes.
Kuna Women Enterprise Fund. Hata siku hizi si lazima uende ofisini. Unaingia tu na watu 10, mnaingiza details online, mnapata kuingia Women Enterprise Fund, mupate nini? Mupate faida. Kuna Hustler Fund. Ukipokopa usiende kuchukua simu ingine. Wajua wengi kuna mtu ananipigia simu ananiambia, "Mathe, nisaidie na 1,000." Aya, namwambia haya, wacha nikutumie. Hapana, hapana, wacha nikutafutie namba. Na siku hizi hata mabwana, kuna wengine hapa wana rent bwana. Unatafuta bwana akuweke ndani ya medical cover yake, ati we ni bibi yake. Hao wanaume, ngojea, ukishamweka kwa NHIF atakuja achukue mali yako. Usifanye watu wafanye hivyo, kwa sababu kesho utakuwa na bibi, utafanya aje?
Yes.
Leo unaweka mwingine, unafikiri unamsaidia. Kesho labda nyote wawili mtaenda jela kwa sababu hiyo ni fraud.
Yes.
So nyinyi nyote muende kuregister. Okay?
Yes.
Tuko na details yenu. Okay, I think we have all their details, which includes their phone numbers.
Yeah, we do. Yes.
It does, huh? It includes their phone numbers. Tuko na details yenu. Tutajaribu tuone vile tunaweza kuwasaidia. Lazima muwe na chama. Kama uko na chama na mume register hiyo chama, self help group ni 1,000, CBO ni 5,000. Anzeni na self help group, mwanze kuweka table banking. Mkifika mwezi 3 mnakuja kwetu au munaenda Women Enterprise, munapata loan, munaanza kujisaidia.
Yes.
Ha? Okay. Sasa kila mtu hapa anafanya kazi gani? Niko hustle au kuna mtu ako na kazi?
Hakuna mwenye ako na kazi.
Ha?
Hakuna mwenye ako na kazi.
Ni hustle. Sasa mi nataka kujua hawa watu wote young young hivi ni ugonjwa gani mko nayo? Eh?
Mimi nilikuwa nafanya ya moto, lakini nikawa moto ikaniingia.
Eh? Ha?
Nilikuwa nafanya kazi ya moto ya hoteli ikaniingia, sasa ikanimaliza, ikanifanya nguvu zikuwe kidogo, nikaamua kuachana.
Aha. Aha. Sawa. And you? Operation. Nini growth?
Nini? Mtoto ilikuwa na nini kwa ya mfuko.
Ha? Nini? Oh, mtoto. Okay. Na wewe?
Ingine hapo ni miscarriage.
Miscarriage.
Yeah.
So zote hizi ni za kizazi? Ha?
Yes.
Family planning. Ha? Family planning. Fanya kazi. Usimame imara. Wajua watu wanakimbia kuzaa 15, 18, 20. Unakuta mtu ako 24 na uko na watoto watano.
Yeah.
Ha? Mi nilizaa the firstborn nikiwa 32.
Man.
32 firstborn. Na sasa niko na mjukuu.
Wow.
Ha? Alifanya harusi akiwa 27. Ha? So kitu nataka msiharakishe maisha.
Yeah.
Ha? Kitu ya kwanza ni kufanya kazi. Ha? Sasa ambao yuko hapa, kama kuna kitu mnataka kusaidiwa, ha? Badala ya kutumiwa WhatsApp na kutusi serikali, kutusi kila mtu, ingia hapo useme mi nataka kusaidiwa na hii. Ha?
Sure.
Okay.
Yeah.
Alright, mkinifuata WhatsApp tutakutana.
Yes.
Ha? Nitatafuta njia ya kukutana na nyinyi nione vile naweza kusaidia hii group ya Mbagathi.
Yeah.
Ha?
Yes.
Kwa sababu najua you are all in different places, nitawaita meeting.
Yes.
Okay? Alafu tutaangalia.
Yes. Hapo tunataka.
Ha?
Yes.
Tuangalie how we can help you.
Yes.
Nani hapa ako na kitu anataka kusaidiwa azungumze nisikie? Aha, yes, come closer.
Okay. I'm Aisha. Alafu baba ya watoto alikuwa anafanya na Friendship Container. Alafu wakawa walipi kwa muda na walipofuatilia ilishikwa na leba.
Friendship.
Now for 3 years hawajaipata dues, wako tu wanahangaika.
Walishikwa na leba aje?
Ilishikwa na leba hiyo kampuni.
Leba.
Ilienda leba ikasema operations zimesitishwa until walipwe.
Aha.
Sasa kwa huo muda hawajailipwa.
Friendship iko hapa Nairobi?
Ilikuwa industrial area pale karibu Pembe na imesaiwa walienda wakanunua shamba Tatu City.
Aha. Aha.
And then I have a salon kwa ajili ya ugonjwa, nimekuwa hapa tangia January 7th.
Aha. Aha.
Sasa iko na ile salon niko na arrears ya 2 months na house rent.
Ngapi?
Hiyo ni 55.
Sasa bwana hana kazi.
Ana kabisa. Alafu niko na mtoto mkubwa ni epileptic, huwa bado yeye ako on and off kwa
Wajua sasa ubaya ya shetani akileta shida anazileta zote. Zinakuja zina kuingia. So lazima sasa ukiangalia hizo shida zote ujue ile shida ambao ninaweza kuitatua sahi ambayo inaweza kunitoa kwa hii shida ni gani. Unaelewa? Kwa sababu unaweza kuwa na shida 10, lakini kuna hii moja kama ni saloon iko na arrears na saloon inaweza kuleta ha?
Hiyo ndo kiinua migongo. Hiyo ndo tegemeo ya kila kitu.
Saloon na arrears yako ni ngapi hapo?
11.
11,000. Aya, sawa. Kesho night chukua namba ya huyu, kesho tutalipa hiyo arrears yake, ha? Alafu aingie biashara, okay, ili aweze kusaidia.
Mi niko na kitu.
Aya, sasa ngojea, wajua kitu ya kwanza ni kurelease 40, how many are remaining? 28. Kitu ya pili huyu sasa ni 11, okay, ya saloon.
7.
Na wajua nitakuja niangalie saloon. Saloon iko wapi?
Tasia.
Tasia. Wajua kitu ya kwanza ni utampatia namba yake kwa representative wa Tasia, aende angalie saloon iko hapo, tulipe nini?
02 0702 0702
Tulipe hiyo rent, aingie biashara.
52 743.
Ajaribu kuinua familia yake. Sawa?
Sawa.
Umeconfirm?
Yes.
Aya, sasa ngoja, nitachagua 4.
Yes.
Ah?
Kaa mbele huku, wacha kukaa nyuma.
Shosh. Aya, Shosh tutazungumza na wewe. Aya.
Na mimi.
Ai, okay, sawa wewe.
Naitwa Esther.
Unaitwa Esther kama mimi, give me 5. Sawa.
Mimi ni mama watoto watatu.
Kwa nini?
Ni venye mi ni mfupi, miaka mingi. Miaka ni mingi cause mi ni wa 86, so niko almost 7 years.
Lakini umesimama.
First born ako
Wewe ngoja nikwambie, mi niko na 60 na niko na wawili, wacha hiyo mambo. Sasa ukifika 60 utakuwa na wangapi?
Ah, nimefunga.
Umefunga? Uko na bwana? Baba watoto? Mko pamoja?
Eh.
Sawa.
So imekuwa first born ako form 2.
Ah. Ah.
Sasa venye nilikuja hapa ectopic ya kwanza ikakuwa ni side left, nikakuja ingine hii wakafunga side ya right. Sasa mi ndiye nini nafanyanga kazi ya kuuza uji chapo huko Imara Daima. Nakaa hapo Jenga hapo. Saa bwana alikuwa amepewa kazi apeleke Kisumu, akasikiwa Kericho. So mwenye gari alikuja akatoa gari akamwacha. So hata sina namba naweza mfikia, sina nini. Leo tu
Ameshikwa Kericho. Kwa nini?
sijui alisema gari kuna vitu hazikuwa nazo. Mara ya mwisho kuongea na yeye hivyo ndivyo aliniambia, na kutoka hiyo siku hatujaiongea, hatujai nini. So mtoto amefukuzwa ako huko, mi nimekuwa hapa, huyo mwingine.
Okay, so night huyu lazima tumpatie Lazarus. Lazarus ajaribu kutafuta bwanake yuko wapi. Ha? Sasa kuna wakili kwa ofisi yangu atajaribu kujua bwanako yuko wapi na kesi iko aje. Okay, hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kazi yako ya uji.
Sasa venye nimekuja hapa kazi imekuwa tu, sina stock, sina nini, hata kutoka hapa sijui naenda wapi juu ile pesa nilikuwa nayo arudi shule niliuza everything kwa nyumba hakuna. Hata nikitoka maybe caretaker anihurumie nilale tu hivyo nianze life, na kazi imeanguka hivyo. Nilikuwa nauza uji na chapo kwa mjengo
Sasa tukikupatia beli ya unga, ha?
na ya uji niko sawa
Sasa fanya hivi, wewe uangalie unaishi Jenga.
Jenga.
Aya, chukua namba yake, notebook, nenda hapo next. Aya, aha.
Asante.
Naitwa Jean Valerie Kabochi.
Ah, I can't hear you and you're young and beautiful. Speak up.
My name is Jean Valerie Kabochi. Naishi Kangemi. Saizi niko hapa Beats, niko na mtoto mdogo ako na 2 months. Mama ameshinda.
Firstborn wako.
Eh.
How old are you?
16.
16. And you already have a firstborn. Love or defilement or
Kwa boyfriend.
boyfriend? Na boyfriend mwenyewe yuko wapi?
Alikataa.
Huh?
Alikataa.
Alikataa. You're beautiful. One child, umwangalie sasa. Huh? So you want to go back to school?
Yes.
Did you finish your standard 8?
Nilikuwa form 2.
You were in form 2, which school?
Nilikuwa nasomea ushago but saizi niko kwa mama, alisema atanijoinisha shule ingine huko Nairobi.
So you need a school in Nairobi. What did you get for your class 8?
248.
Huh?
248.
248. So you need to be in form 2. Okay. And you live where?
Kangemi.
Kangemi. So we need, you want to go day or boarding?
Day school.
Day school in Kangemi.
Watu
So we need to find a day school in Kangemi to get her in. Yeah? Aya, day school in Kangemi.
Niko hapa mama, niko hapa nyuma yako.
hapa, niko hapa
Aha.
Saidi yako.
Sawa.
Mambo,
Shosh ndio wa mwisho.
Poa.
naitwa C.
Cynthia.
Naishi, yeah, naishi Lungalunga,
Aha.
Ui, usisukumane.
niko na mtoto wa 4 years.
Aha.
That's one.
One. And stop.
Yeah, niko na family planning.
Aha.
So mi nafanyanga job ya kufua manguo, tunaendanga South B na mabeste zangu, tunakaa hapo, tunangoja tuitwe nao watu wa manyumba kubwa kubwa, tunawafulia, wanatulipa either 600 ama 200 na vyombo. Na napeleka mtoto shule, na hiyo kazi haiko stable, as in naweza kaa nini tegemea kabisa. Ningeomba nisaidie kufungua biashara. Niko na skill, najua kusuka nywele, najua kusuka locks.
Biashara aina gani? Huh? Nyele. So una lock. So unataka saloon.
Yeah.
So vitu ya saloon.
Vitu za saloon, tuna saloon, nitajimanage tu mbele mbele tu, bora tu nikuwe na capital na vitu za saloon. Vitu sasa zingine nitajifunua.
Vitu ya saloon. Okay. Night saloon.
Mama nipe chance.
Okay.
Shosh wa mwisho.
Huyu. Huyu wa mwisho. Wajua nimesema nitawaita. Okay? Wacha huyu azungumze kwanza. One of the biggest problems that we have with the NGAAF Fund, the National Government Affirmative Action Fund, is it only funds groups. And when you fund a group of 20 people with 100,000, the chances are of having impact much slimmer than if you fund an individual. Because if we fund an individual, they are able to then break the cycle of poverty and be able to support their family, which will be anything from 5 to 10 members. So I'm trying to have the regulations changed so that NGAAF can actually do individuals as well as groups. Because I think sometimes it's very difficult to have a group have the synergy to create wealth.
But an individual can, and I'm doing, through my Passaris Foundation, I'm trying as much as possible to have interventions for individuals. But breaking the cycle of poverty is not easy. It requires a lot of hard work and it requires God. Wajua Benny Hinn anakuja hii weekend, tukutane Nyayo, tuombe.
Yes.
Ha? Tuombe.
Yes.
Wacheni na watu ambao wako na fitina mengi. Mtu wa Mungu ni mtu wa Mungu.
Yes.
Twende tuombe, tusikie vile hiyo message ako naye, tuingie kwa spirit vizuri, tuweke miaka zetu mbele vizuri mbele, si ndio?
Yes.
Haya, so wewe shida yako?
Mi naitwa Rebecca na mi mwenyewe nimekaa tu nyumbani, sina job, sina mzee, sina mtu anaweza nisaidia, lakini nilikuwa nimeweka biashara kidogo.
Aha.
Hiyo biashara nikaenda hivyo, ikaenda nikakuwa hiyo biashara ndio tunatoa chakula, kulipa nyumba, school fees, nikafika mahali mtoto akakuwa haendi shule, kazi ikaisha, nyumba yenyewe nikaanza kufungiwa. Sasa nikakuwa naweza taka mnisaidie at least niweze kurudisha ile kazi kwa sababu ilikuwa ya hizi vitu za duka duka hivi, mabiskiti, maswiti, vitu za duka.
Kazi ilikuwa kwa gani?
Ya, na hiyo kazi iliisha hivyo. Sasa hata saa hii venye ni hii last year kuna term mbili mtoto wangu hakuenda shule cause hiyo job venye iliisha sikuweza kusimamia tena.
Wajua watoto nimesikia watoto wengi hawaendi shule kwa sababu families hawana hiyo fees, na hiyo ni pahali ambao pia serikali lazima iangalie, kwa sababu tunasema education ni right, ha?
Yeah.
So hapo tunaelewa kuna shida. Ako form 2,
Ako ni mtoto mdogo, ako grade 2.
grade 2, okay, ni mdogo, ako grade 2.
Yeah.
Aya, kitu ya kwanza tuinue biashara. Wajua saa zingine maisha inaweza kuchukua pahali ambao hutafanya elimu.
Yes.
Kama mimi nilienda university kufanya degree mara ya kwanza nikiwa 50 years.
Yes.
So ukitaka elimu hata ikikuja kuchelewa itakuwa sawa. So kitu ya kwanza ni kupanga biashara yako, boma yako, ha?
Yes. Yes.
Alafu ndio sasa turegeshe mtoto. Lakini hiyo school, mtoto kama ako grade 2 akienda public school si ni free?
Ako public, lakini saa zingine unajua kuna pesa zenye wanaitishanga. Una Mukarara Primary iko huko Dagoretti Waithaka.
School gani? Shule gani? Sasa tutaenda pamoja kwa hiyo shule. Put her on the list, tuende huko tuingize mtoto shuleni, wewe endelee na biashara. Take her number.
Asante.
Now night you have to follow all these cases with the committee members.
Okay.
Okay, so sasa wajua nimesema shosh, haya shosh. Hii nyele nyeupe lazima nimpatie heshima. Aha.
Wamama mupo? Sisemeni asanti kwa mama yetu. Mama wetu. Si mmemfurahia? Mimi ni shosh. Nilipoingia hapa, kwanza hii rika walikuwa wanashangaa kwani huyu shosh bado anazaa? Na kumbe ukiwa mama haumalizangi kuzaa. Mimi msichana wangu alinirushia mtoto wakati alizaa akaanza tena kuanza kuangalia huko, mimi kama mzazi nikakuwa mkali. Mtoto akiwa na mwaka moja. Hivyo ndiyo alienda akiendanga. Sasa ikabidi mimi nipambane na huyo mtoto, sasa ako na miaka 2 ndio tuko na yeye kwa wote. Sasa kufikia Disemba, mzee ndiye alikuwa tegemeo. Kufikia Disemba hiyo hapa naishi Kibera. Mzee akienda kazi saa 12 vijana wakamvamia. Wakampiga visu mingi sana, alilala hapa Mbagathi. Akirudi kwa nyumba ile kukula na nini, tulikuwa tu marafiki. Yaani ile rafiki anakuja kumuona anampatia 100, 200, nikashukuru anapona. Kama anaendelea kupata nafuu, hata amewekwa kwa therapy na hapa. Juu nasikia kisu iligusa hii nini. Hizi, anakujanga hapa therapy.
Spine.
Sasa kustukia kidogo mtoto naye ndio hiyo amekolabu. Nikakimbia hiyo conversion hiyo. Nikakimbia na mtoto hapa. Sasa tumekaa huko nyumbani, nimeacha watoto. Mzee ndio huyo hajaanza kutoka. Mimi niko hapa. Nyumba ndio hiyo ninadaiwa. Hata sasa ndio nasema Mungu akinijalia nikipata nguvu mjukuu amepona, tunashukuru kwa hiyo msaada wako. Nikienda huko nyumbani sababu mzee naona amekuwa mdhaifu. Sasa afadhali mimi mwenyewe nione nitafanya nini. Juu mimi ni shoshi ndio, lakini bado niko na nguvu. Naweza fanya kitu hata kama ni kibanda ili nipate kumsaidia. Najua mtu mzima mzee apigwe visu anakuanga amerudishwa nyuma kabisa. Alikuwa mtu wa jua kali hapa Kenyatta Market.
Na wapi mama ya mjukuu?
Mimi siwezi nikakwambia ako wapi. Ile tu unaweza ona mtoto anaanza kukimbia kutembea vibaya, alafu wewe mama ukuwe mkali. Unajua hiyo mazingira ya Kibera. Hivyo ndio alienda akiendanga.
So night Kibra. Huyu ndio anasimamia kwa ofisi yangu. Kila constituency iko na Representative, committee member. So Night ndio committee member wa Kibra, ndio maana tuko pamoja na yeye hapa. So Night, let's look and see what kind of business we can support her with. All right. Kitu, what I'm going to do, because they're only 60, all of them, we have their phone numbers, huh? Nyinyi nyote nitawapatia Coco Cooker. Ha? Ile cooker na 2 weeks supply ya fuel, ha? Ili hiyo nitawaita niwapatie hiyo Coco Cooker. Tutafanya registration. So long as the numbers are correct, huh? You'll have to call them. The numbers are correct for sure. Yeah? In the registration, the list you gave me has their phone numbers.
No, but we have them in our records. So for that purpose, Night can come and pick the entire list.
Yeah, so Night, the entire list with their phone numbers so that we can give them. We've got some extra Coco Jikos, so we'll give the entire Mbagathi lot, okay, because they're spread across the county, and we'll give them each one a Coco Jiko. That's when I'll meet them, and then we'll see what kind of problems we can solve, having solved the ones that we've already taken. All right? So wacha nisimame hapo, wale ambao nishawachukua. Nitajaribu sana wiki ijayo tukutane. Nitawaambia pale mtakuja, yeah, na yes. Huh? Huyu ako na kidney problem. So sasa hiyo ni daktari, si mimi. Aha. Yes.
Mimi naitwa Angel.
Angel.
Mimi nimetoka Children's Home Karen. Hapo Cardinal Maurice Otunga. Mimi sina baba wala mama na niko na watoto wawili. Naishi, kuna nyumba nilikuwanga nalipa, nilikuwa nauza madira. Sasa kazi yangu ikaisha, mtoto wangu akasirai, ndio nikamlete hapa. Ile nilitumwa tu kwa children's zingine hapa kwa Mama Ngina. Sasa mimi naishi tu peke yangu. Nalinda watoto wangu peke yangu. Na sina kazi yoyote.
Sasa uko na watoto wawili na ulitoka Children's Home. Simamisha. Huwezi kupata watoto wengine. Unaweza kuenjoy game bila watoto. Ha? Na kama ujui hali ya huyo mwanaume una enjoy game naye, uvae socks. Si socks, uvae condom. Nikikwambia uvae socks utaenda kuweka socks alafu utapata mimba. Eh? Uvae condom. Eh? Condom utazuia pregnancy, utazuia HIV, utazuia STD. Eh? Uko na watoto wawili, wasichana wa kiume.
Kijana na msichana.
Uko sawa. Hakuna haja ya mwingine, mmoja ataleta daughter in law, mwingine ataleta son in law. Sasa ni kupanga maisha yako. Alright? So Night, take her number. Si unajua hiyo kazi ya dera? Sasa mwambie Night umpatie budget ya kukuanzisha kwanza hizo kazi ya dera. Sawa? Okay, I have to go. No, no, no. Yes.
Ma'am, kwa niaba ya mama nimesema asanti na ukuwe na hiyo roho na ubarikiwe sana. Ma'am, si tuko na shida. Kuna huyu mama amekuwa akigonjeka mara kwa mara, amekuwa akisumbuliwa na pressure, stress juu ya kesi. Kuna lawyer alikuwa na kesi yetu, hiyo kesi ikawin, so amekuwa akitusumbua up and down, alikataa kutupatia pesa.
Kesi ya nini?
Kuna mtoto alipata accident, alipata akiwa na 4 years.
So wakili amehepa na pesa yenyu?
Ako na pesa. Hata juzi nilimpigia simu nikamwambia mama ako
Wakili anaitwa nani? Hebu tumweke jina yake.
Anaitwa Amolo.
Omolo.
Amolo and Kibanya wanakuanga hapo hapa nini inaitwa aje hapa Parliament Road. Hapo George House.
George's House, Omolo and Kibanya.
Kibanya.
Aya, sasa nitatuma Lazarus kuwaona, lakini Night, take their number so that we can know the case. Okay, so niko na wakili ofisini, tutamfuatilia tuhakikishe atalipa au tutaenda kwa Law Society atolewe. Okay, ili pesa yenyu.
Juu tumejaribu kwenda hata kwa pale Bomplas kwa commissioner, ni kama ameenda akakanyaga juu, so hakuna kitu inaendelea.
Wacha tutakanyaga kutoka chini mpaka juu.
Hapa ametununulisha shamba, hiyo shamba nataka kunyang'anywa, hatujapewa title deed mpaka saa hizi.
Nani alinunua?
It is seven ni yeye.
Amolo huyo advocate.
Omolo amewanunulia shamba.
Alikataa kutupatia pesa, akasema ni hata tutununulia, na mpaka wa leo hajatupatia title.
Juu sisi ni wanawake sana tunyanyasa.
Tukimwambia anatuambia vingine.
So are you related?
Yes, this is my mother.
Yeah, I'm the mother.
This is your mama?
Yeah.
Okay, very good. Okay, we're going to take your case, right? We'll see that Omolo fellow and try and figure out where your money is and get your land back.
Yeah.
Yes.
Okay? All right? So tunakutana Nyayo kwanza, Benny Hinn. Tukimaliza na Benny Hinn, tuendelee na kazi, si ndio? Sasa.
Nataka kuongelesha.
Wajua nini? Tutafanya nini?
Kidogo tu.
No.
Okay, After this, nyinyi wote mwende pale billing, mchukue gate pass kwa billing.
Okay. 1 minute. What? Si tumesema tunakutana? Huh?
Kutoka hapo, si mnajua billing? Nyinyi wote gate pass hapo, muende kwa ward, mupe mkiwe cleared.
CEO. You know, you can move. You're not fixed on steel.
Sawa sawa.
Why are you taking his ears?
Yeah.
Surely, you're so lazy.
Yeah.
Move.
Okay.
Because you can move. He's standing in a bad place. You can move.
Sawa sawa. Si mumepona?
Okay, so...
Mumefurahi? Hata sisi tumefurahi. Na Gavana Sakaja mumuombe. Ndiye mama yetu Passaris. So muende pale billing, mupewe gate pass, nyinyi wote mnaenda, eh?
All right, Sasa, you know what? Let me finish with the cases I have. When I call you all to get, Goja, Goja, when I call you all to get your Kokojikos, I will then take on a few other cases. At the moment, I need to fundraise to be able to do the other cases. I don't want to take too many and then I disappoint you. Okay, so what's the number of, what's the issue?
Yangu, okay, mimi niko single mama kwa sababu mtoto yani yuko peke yake, ila na biashara, but hiyo biashara iko chini kiasi tu.
Hujatoka?
Nilikuwa nataka kuongea.
Huh?
Ndio namuuliza kama hakupewa discharge.
Hata kama ita take long, mheshimiwa, naomba tuchukulie namba.
Okay, no, what I want you to do, first of all, what I want you to do is, are you amongst the people we're discharging? No.
I have the kid here still sick.
You have a kid here. Is your kid being discharged today?
He's still sick.
He's still sick. So you're not on the discharge list for today and tomorrow. Okay, so
Vile nilikuwa natoka ndo nikasema wacha nikuje, nilivyopita hapa nikakuona
let me deal with the discharge today and then the few that we are empowering. Follow me on social media. My accounts are all verified, okay? And then that way we can talk, because right now I'm telling you, my phone has over 50,000 contacts and I'm the one who handles my phone. So I'm going to try and dedicate some time to handle my phone. I mean, even if I give you my number, you can send me some details.
Yeah.
Robert, my card. Handbag yangu kuna card. I'll give you my card so you can text me. Not a long story, just 2-3 sentences. All right, what's your name?
Yes, okay. I'm Saumu Sharif.
Huh?
I'm Saumu Sharif.
Saumu. Huh?
I'm Saumu, Saumu, Saumu.
Saumu. Okay. So what you do, just say Saumu, we met at whatever, and I hope you have your photo.
Saumu Sharif. Yeah, I'm gonna remind you of this thing that
I hope you have your photo on your profile picture, because people put flowers and elephants and whatever, and then I don't I can relate if I see the picture, right? So I'll give you my card, and then you can get in touch with me.
No, okay.
And then just remember, I have 40,000 plus contacts, and I'm actually I have that many unread messages, and I can't give my phone to a switchboard.
Okay, I'm gonna wait. Sawa mheshimiwa, nakuelewa. Sawa mheshimiwa.
Sawa sawa. Now, yeah.
Ma'am, mimi kwa niaba yangu nasema ni asanti, asanti.
1 minute.
Kwa niaba yangu na kwa niaba ya wamama tunasema asanti mama, asanti. Atoke mtu wapi kama wewe, usituache, najua utatulinda.
Wewe utatolewa kesho. Wewe utatolewa kesho kwa discharge. Ha? Nyinyi wawili mko kwa discharge. So leo nimetoa 20 patients. Kesho same time utakuwa hapa umetolewa. Robert, can you confirm wako kwa list? Sawa, nitawatoa kesho. Natafuta pesa.
Kesho, sawa.
Ile pesa nilipata jana nilitoa 12, leo nimetoa 20, lakini pesa yenyu iko kwa account. Ha? Nafikiri niko na kasoro tu ya 50K, lakini hiyo nitaipata by tomorrow. So kesho asubuhi Robert huyu atakuwa hapa akilipa madeni zenyu one by one, mutaenda kesho. Okay.
Ma'am, nataka unisaidie.
Ma'am, mimi hujanisikiza ma'am, na nimekaa for long.
No, utakuja when we have the meeting for the team. Okay.
Sawa ma'am.
All right.
Mimi yangu ni
I gave you my number.
you, no, it's the other one, not me. It's the other one.
Okay. All right. Go and get the number from her. Okay. All right. All right. So I'm leaving Mbagathi Hospital. We've managed to release now 32.
Yeah, 32.
32.
Yeah.
And we have another 28 plus the one who saw me this today. So that's 29 patients that need to go.
29 now.
I want to say thank you to Tough Steel, Mombasa Cement, for giving me 200,000 today, which will help me release some of the discharged patients tomorrow. A lot of them are going to complete hopelessness and they need interventions. The kind of interventions they need are not funded by NGAAF. NGAAF does not fund individuals. NGAAF funds groups. And until the regulations are changed, The only way they can get individual funding is if they get into the Hustler Fund, because that's the only one where you deal one-on-one. So through the Passaris Foundation, I'm trying to see how we can have interventions to help the individuals break the cycle of poverty. But I need your help, all right? Kenyans on social media, all right? I need your help. I was just thinking, if 30, I have over 1 million followers, if only 35,000 of the followers I had were able to send 10 bob, right? I would be able to have cleared everybody today. But then, of course, I didn't put that out. I've put my M-Pesa number, the pay bill number on the top of the screen. All right, that pay bill number spells God send. So the reason why I have God send as my pay bill is because for you to help someone, you've got to have it in your heart. You've got to feel it that, you know what, I need to help this person. So you're sent by God. So if you're God sent and you feel the urge and the need to help someone, go into your M-Pesa, type God send, you'll get the pay bill number, or just copy the pay bill number from above, and send whatever you can, because together we can help each other. Because today you might send 10 bob and I'm able to help X number of people because a million of you sent 10 bob and I'm able to help all these Kenyans. Tomorrow, you might be the one who needs help. And if this process of let's send 10 bob to help a fellow Kenyan works, then we will always have money to help, whether it's medical, whether it's education. On medical, it's NHIF cards, it's discharge with dignity, it's medical medicines, it's wheelchairs, it's crutches, it's walking sticks for the blind, walking canes. Medical has a whole span. So if you just put medical, the money will be spent on medical. If you put education, it can go into school fees, it can go into books, it can go into uniforms. So you can put education. All right. Let me focus on those two right now, medical and education. Later on, once we've got these, the next one would be empowerment. If you want to help any of the people that were here today that wanted to be helped with their business, with their rent, you can put empowerment, because really you can't be empowered if you don't have a place to stay. So it starts off by giving you rent for your house, rent for your premises, and then capital to start your business. So empowerment, education, medical. Let me see how generous you're going to be. Today was made possible by Tough Steel, who gave me 200,000, was made possible by fellow members of parliament who went into their pockets and gave me donations. I went into parliament this afternoon just to ask people, send me whatever you have, 5,000, 10,000, 1,000, 2,000, and I'm very grateful to all the parliamentarians that helped out today and gave me their money. And tomorrow, hopefully, I'll be able to clear with here. And then, of course, we've got patients that are stranded in hospitals in Nairobi. Today, we're clearing Mbagathi. Tomorrow, there'll be another hospital. And we want to do that so that we can make sure that people go home, all right, and not occupy hospital beds when they are well, because they can also get sick by just being in hospital. And as you can see, majority of the people that I've discharged today are very, very young. And family planning, I always talk about family planning. We have to plan our families because life is tough and the government is not going to do everything for you. You've got to take responsibility for your family. There are certain interventions that the government can give, but as you're the primary caregiver of your family, so you need to make sure you plan your family. I want to say thank you to the CEO. You know, I'm going to have to get an office here.
Yeah. Karibu Mheshimiwa.
All right, yeah.
You are doing great to mankind. That humane gesture is so wonderful. It melts our heart. And whatever you are doing to supplement Governor Sakaja's efforts, we are very grateful.
No, I mean, Sakaja helped, giving me 50% discount.
Yes. Yes.
You know, I mean, that was something really amazing because he gave me 50% discount when we were at Mama Lucy.
Yeah. Yes. Yeah.
He gave me 50% discount here.
Yes.
So for me, that 50% discount helps.
Mm. Mm. Mm.
And I hope that you can also use that as a negotiation with some of the patients, right?
Sure.
That, look, we'll waive off 50%, fine 50%.
Yes.
You know, it would help. And I think as we move from NHIF to SHIF, some of the people that we know cannot afford but are registered, and we know that they are not employed and they can't afford, I hope that SHIF will actually look.
Mm.
SHIF is Social Insurance, Hospital Insurance Fund.
Yes.
It's supposed to help the bottom of the pyramid be able to get good medical cover without paying a premium.
Yes. True. Mm. Yeah.
Yeah.
It's also important to mention and say that We are also working on a partnership with Mheshimiwa Passaris to support orthopedic surgeries. The implants are not part of the packages for the orthopedic surgeries by NHIF, and she has just done one. With,
And there are how many remaining?
Many, many. The waiting list has many, and we are looking forward into that partnership. We are guaranteed by just what you have done.
Okay, so listen, Kenyans, whether I can help all those accident victims that are here that need plates and implants in their bodies so that they can have their surgeries, what I would like, and some of them have been here waiting for a long time, what I would like to get from all of you is some love, okay? God send. If you feel like God is touching you and talking to you and saying, send something so that a patient can go through surgery, a patient can be released from hospital, a patient can get medical, a patient can get empowerment after being in hospital. Whatever is touching your heart today, please look at the pay bill on the top of the screen and send me some money so I can send some love. Remember, God sees it all, right? The blessings will be yours. I'm just a conduit being used to let you do something good for someone out there. And today it's someone out there. Tomorrow it just might be someone you love or you. Thank you.